Tulichokizungumza ni sifa za watu ambao wana akili, na kwa sababu tunapita tukufahamu sehemu katika maana ya hizi aya, tumalizie tu inshallah. Fastajaba lahum rabbuhum, Allah tabaraka wa taala akajibu dua yao kwa kusema, anni, hakika yangu mimi, la udhi'u amala amilin minkum min dhakarin au untha, yani mimi sipotezi thawabu za kile alichokitenda yote miongoni mwenu, awe mwanamume au mwanamke, mwanaume au mwanamke. Ba'dukum min ba'd, madamu ni Waislamu, hukumu yenu ni moja, wanawake na wanaume. Mlichokitenda waliokuwa ni wanawake watapata thawabu zao kwa mujibu wa utendaji wao, na wanaume watapata. Fahukumu ba'dukum min ba'd fil millati wahid la yuzadu lidhakarin wala yunqas lil untha, mwanaume hazidishi kwa sababu ni mwanaume na mwanamke akapunguziwa kwa sababu ni mwanamke. Nyote mtapata kwa mujibu wa utendaji wenu. Falladhina hajaru wa ukhriju min diyarihim, wale ambao walifanya hijra katika njia ya Allah tabaraka wa taala na wakatolewa kutoka katika majumba yao, makafiri wakawatoa kutoka katika majumba yao. Waudhu fi sabili, na wakaudhiwa katika njia yangu, wakatalu, wakapigana, wakutilu, na wakauliwa, walipigana wakauliwa. Lau kafiranna anhum sayiatihim, mimi nitawasamehe madhambi yao. Wala udkhilannahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, na nitawaingiza katika mabustani ambayo inapita chini yake mito, thawaba min indillah, hayo ni malipo yanayotoka kwa Allah tabaraka wa taala. Wallahu indahu husnul thawab, na Allah tabaraka wa taala ana malipo yaliyokuwa mazuri. La yaghurrannaka, yani isikuhadae wewe, taqallubu alladhina kafaru fil bilad, ile kuhamahama kwa wale ambao ni makafiri katika miji na harakati zao za kiuchumi, mabadiliko unayoyaona ile kutoka kwao hapa kwenda sehemu nyingine, ili wewe lisikuhadae. Na Allah tabaraka wa taala kalizungumza hili kwa sababu mara nyingi hata wakati wa mtume wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallama walimtaka mtume wale wake zake na wao waishi kama wanawake wa kifalme wa Kifursi na wa nchi za Roma, kwa maguo ya kifahari, watukuzwe, yani kutukuzwa katika ule ukoo, yani waheshimiwe, wawe na watumwa na mfano wake. Kwa hiyo Allah akamwambia Mtume, la yaghurrannaka, isikuhadae wewe, taqallubu alladhina kafaru fil bilad. Taqallub yani tanaqulu alkafirina fil bilad, ile makafiri kuondoka hapa wakaenda sehemu nyingine, wakafungua mradi huu wakafungua mwingine, lakini vile vile wasi'atu tijaratihim wa arzaqihim, Allah kuwafungulia katika riziki na mabiashara, wakawa ni matajiri. Na ni jambo liko wazi, makafiri au ni matajiri. Mata'un qalilun, Allah akamwambia Mtume kwamba haya unayoyaona yanayotokezea kwa makafiri, mata'un qalilun, ni starehe ya muda mfupi. Thumma ma'awahum jahannam, kisha baada ya hiraha wanayoiona Allah atawaingiza katika moto wa bi'sal mihad, na hayo ni malazi yaliyokuwa mabaya, mafikio yaliyokuwa mabaya. Mihad maana yake ni malazi, mihad maana yake sasa kusema firash, ile sehemu mtu anayolala. Yani watafikia hapo, itakuwa ndio sehemu yao kuhangaika kwa asubuhi. Ni sawa na mtu anahangaika toka asubuhi, usiku anakwenda kitandani, katandikiwa na mke wake, alale apumzike, kesho asubuhi atoke tena. Kwa hiyo na wao kuhangaika kwao kuitafuta dunia watakwenda kupumzikia katika moto. Kisha Allah akasema, lakini alladhina taqaw rabbahum, lakini wale ambao wamemcha Allah tabaraka wa taala, lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar, wao watapata bustani ya pepo ambayo inapita mito chini yake. Allahumma ja'alna minhum khalidina fiha, watakaa humo milele. Nuzulan min indillah, yani Allah subhanahu wa ta'ala atawaingiza hawa katika pepo na itakuwa ni malipo yake subhanahu wa ta'ala. Nuzulan min indillah, yani Allah tabaraka wa ta'ala atawaingiza hawa katika pepo yake subhanahu wa ta'ala. Wama inda Allahi khairun lil abrar, Haya ni malipo yaliyoandaliwa, wataingizwa katika pepo, na kilichokuwekwa ma inda Allah, kilichokuwekwa kwa Allah, khairul lil abrar, ni kitu kizuri sana kwa waliokuwa ni wema, ni bora kuliko hata yale wanayoyaona wako nayo makafiri sasa hivi. Watu wengi wanakwenda katika nchi za kimagharibi kwa ajili ya kupata maisha mazuri, lakini wanajua kuwa kule kuna maasi, lakini wanakwenda. Allah anasema kwamba lakini alladhina taqaw, wale ambao wamemcha Allah, lakini alladhina taqaw rabbahum, wale ambao wamemcha mlezi wao, lahum jannatun, watapata wao mabustani, tajri min tahtiha al-anhar, inapita chini yake mito, khalidina fiha, watakaa humo, nuzulan min indillah. Allah tabaraka wa taala, huu ni ugeni wake kauweka katika mabustani hayo, yameandaliwa ni malipo kwa mujibu wa utendaji wao mzuri. Wama inda Allah, na kilichokuweko kwa Allah tabaraka wa taala, khairun, ni bora, lil abrar, kwa wale watu wema. Alichokiandaa Allah ni bora kwa watu wema. Wa inna min ahli alkitabi laman yu'minu billahi wama unzila ilaykum. Allah tabaraka wa taala anasema laysa ahli alkitab sawa, watu waliopewa kitabu hawako sawa, wako baadhi yao, kuna kundi limeamini kile ambacho kwamba wa inna min ahli alkitabu, wako katika watu wa kitabu Mayahudi na Manasara, lama yu'minu billah, wako ambao wamemwamini Allah vizuri, wama unzila ilaykum, na kile ambacho kwamba kimeteremshwa kwenu, wama unzila ilayhim, na kilichoteremshwa kwa wao, khashi'ina lillahi, tena wao vile vile wana sifa ya kunyenyekea kwa Allah tabaraka wa taala, wanadhalilika. La yashtaruna biayati llahi thamanan qalila, la yashtaruna, hawabadilishi aya za Allah tabaraka wa taala kwa thamani ndogo. Kubadilisha aya za Allah kwa thamani ndogo ni ile mtu kuuza hukumu. Tumeelewana vizuri? Mfano mwanamke yule tunamalizia kidogo, imebakia sehemu ndogo. Mwanamke yule wa Kikuraishi ambaye alikuwa ni mtu mwenye hadhi na nafasi yake, alipoiba watu wakasema tumtafute nani ambaye ataweza kumwambia msamaha kwa Mtume. Wakasema Osama. Osama anapendwa na Mtume. Akamwambia Osama nenda. Osama akaenda, akamwambia Mtume, akamwambia msamaha yule. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Osama, atashfa'u fi hadi min hududillah, unaomba msamaha katika hukumu miongoni mwa hukumu za Allah tabaraka wa taala. Kisha akamwambia law anna Fatima binti Rasulillah, laiti kama Fatima mtoto wa Mtume saraqat, angaliiba yeye, qata'tu yadaha, mimi ningelikata mkono wake. Maana yake hakuna kuomba msamaha katika hukumu ya Allah. Kwa hiyo kuuza hukumu au kuuza dini ni nidhamu yake kama hiyo, jambo ambalo asili yake mtu asimamishie hukumu ya Allah, basi mtu akapokea rushwa akasema atushasamehe, wakati jambo limeshafikishwa katika mahakama linatakiwa lihukumiwe. Kwa hiyo akasema la yashtaruna, hawabadilishi biayati llahi, kwa aya za Allah, thamanan qalila, kwa kitu kidogo tu chenye maslahi ya kidunia. Kwa hiyo akauza hukumu ya Allah, ulaika lahum ajruhum inda rabbihim, hawa watapata malipo yao mbele ya Allah tabaraka wa taala. Inna Allah sari'ul hisab, Allah subhanahu wa ta'ala sari'ul hisab, Allah tabaraka wa taala ni mwepesi wa kuhesabu. Allah subhanahu wa ta'ala ni mwepesi wa kuhesabu. Ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, isbiru wasabiru warabitu, enyi mlioamini na mkamfuata Mtume, isbiru, subirini katika kile ambacho kwamba mumeletewa katika sheria na uzito wake mnaouona na kile ambacho kwamba kinatokezea kwenu nyinyi katika mambo ya kidunia, subirini. Wasabiru, na jilazimisheni kusubiri, yani subiria halafu jilazimishe kusubiri, yani usije ukashindwa na makafiri. Allah tabaraka wa taala asema katika Qur'ani, in takunu ta'lamun, ikiwa nyinyi mnaumia mkipigana vita, mumechinjwa mnalia, na wao mkiwachinja, je, takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun, na wao wanaumia kama mnavyoumia nyinyi. Mkikata sikio yeye analia, na ukikata sikio unalia. Watarjuna min Allah ma la yarjun, lakini nyinyi mnatarajia kwa Allah kile ambacho kwamba wao hawakitarajii. Kwa hiyo wasabiru, najilazimisheni subira kiasi ambacho muwashinde wale waliokuwa si Waislamu. Warabitu, kisha akasema yani warabitu na waaqimu ala aljihad fi sabilillah, simameni. Warabitu yani maana yake simameni katika jihad. Wattaqullaha, na mcheni Allah kwa kutekeleza alichoamrisha na kuacha alichokataza. La'allakum tuflihuna, mkifanya hivyo itakuwa ni sababu ya nyinyi kufaulu kupata salama katika dunia na akhira.
Na kuepushwa na moto wa Jahannam. Kwa hiyo hizi ni aya tu tumependa tuzimalize, ambazo mtu akizisoma usiku bil ikhtisari, hiyo ndiyo maana yake kiujumla. Kile ambacho kwamba anakisema usiku, ina maana kumbe mtu akizisoma hizi aya usiku anakuwa katika watu wenye akili. Akizisoma hizi aya usiku anakuwa katika watu ambao wameshaomba wawekwe mbali na moto. Akizisoma hizi aya usiku tayari ameshaingia katika wale wanaomdhukuru Allah tabaraka wa taala na wanaofikiria juu ya utukufu wake subhanahu wa ta'ala na mambo mengine ya faida. Kwa hiyo hapa tumesoma bil ikhtisari, na darasa ijayo huenda tutakuja kurejea hizi aya kitaratibu kuelezea faid mbalimbali za kitaaluma ambazo ziko ndani yake. Wallahu tabaraka wa taala nasalu an yahdina wa iyyakum fima yuhibbu wa yardahu. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Kile kilichothibiti kwa Mtume alizisoma wakati wa usiku. Kwa hiyo na sisi tufanye hivyo, na ikichukuliwa ila ni usingizi, basi maana hata wakati wa mchana. Mfano nukta kama hiyo, kuna khilafu ya ahli ilmi katika kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallama, idha stayqadha ahadukum min manamihi au min nawmihi, akiamka mmoja wenu kutoka usingizini, fala yudkhil yadahu au fala yaghmis, asiingize mkono wake fil inai, katika chombo, hata yaghsila thalatha, mpaka akoshe mara tatu. Ahlul wakaikhtilafiana, wakasema huu ni usingizi wote atakaolala, iwe mchana au usiku. Wengine wakasema hapana, ni usiku. Waliona vizuri, wengine mchana, wengine usiku, mpaka ilipokuja hadithi nyingine, idha stayqadha ahadukum min al-layl. Kuna hadithi inasema min al-layl, usiku, au wengine wakasema utakuwa ni wakati wa usiku. Lakini bado kuna khilafu mpaka sasa hivi, ndio inaendelea hiyo, kwa sababu ishaandikiwa vitabu. Wengine wanasema hata mchana ukiamka usingize mkono katika chombo mpaka ukoshe ndio uingize kwenye chombo, na ni jambo linaendelea. Kwa hiyo nukta kama hizi Allahu a'lam, lakini muhimu ni kuwa hizi hadithi mlango wake ndio unatuelezea kuwa hizi ni adhkari za usiku.
Sababu hizi aya kama ulivyofahamu kwa maelezo yako unasema kwamba katikati ya usiku ndio unasoma hizi aya.
Ukiamka utasoma nyingine, alhamdulillah alladhi afani fi jasadi wa radda alayya ruhi, utasoma dhikri nyingine. Kuna mtu mmoja aliniuliza juzi hizi adhkari za hichi kitabu nakisomesha sehemu nyingine. Kwa kuna mwanafunzi aliniuliza hizi adhkari za asubuhi na jioni sisi lazima tuzisome zote? Kuna baadhi ya ahlul ilmi, na ndiyo sahihi, si kwamba usisome zote mpaka mwisho, lakini zimewekwa unazisoma. Kuna nyingine unazisoma kwa siku mzima kama istighfar, subhanallah, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, hizi ni za siku. Hata kama wewe siku yako utajalia ni kwa hiyo si lazima uzisome zote. Unaweza kuwa ukitoka msikitini tu ukafungua simu yako Hisnul Muslim ukasoma tu amsaina wa amsal mulku lillah walhamdulillah kadha wa kadha, hata ukasoma mbili tatu basi. Wengine msimamo wao kwa hivyo, wengine madamu zimethibiti Mtume alizisoma basi zisome zote. Lakini ukiangalia maana na fawaidi zilizokuwa ndani yake, kwa sababu dhikri wasema vipi? Wasema Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiya, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta. Yani ukizitizama hakuna dhikri ambayo utasema hii mimi niache. Kila moja utaona ina umuhimu. Hata mimi nilivyokuja kusikia baadhi ya mashekhe wanazungumza kwa sababu lazima uzilete zote. Kwa sisi hata kungekuwa kuna ziada tu ingebidi tulete kwa sie, kutokana na hali zetu na mazingira yetu. Kwa hiyo hizi ni dhikri ambazo mtu ukiamka usiku utasoma hizi ayat, na ukiamka asubuhi utasoma ile dhikri nyingine. Na hii ayat inaendana na ile la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, ile ndefu ambayo sisi tuliisoma. Na hii ndio dhikri ya mwisho. Ikimaliza hapo tutakuwa tumeshamaliza adhkari za usiku, zitakuwa ziko nne tu hizi. Kwa bila shaka katika hizi nne, mbili anazisoma mtu akishtuka usiku na mbili asubuhi akiamka. Nadhani kwa hiyo, wallahu a'lam. Nadhani tushamaliza. Mwalimu, ulikuwa unataka kusema? Malizia kusema, hamna tatizo, tutaswali. Malizia kusema, malizia hapo tu. Ndio alivyosema Mtume.
Sasa hii unajua tena nyumbani kuna ishara zile zile kwamba zinatumika. Unapofika kule mwenyewe akawa safari yako ya wakati na kushasoma nyumba hii inachukua.
Sio haram, si utasoma tena baadaye. Gari ikishakuwa tena haina mafuta, watu tuseme gari, kuna watu wengine wakipeleka safari wazunguruka nchi nzima mpaka hiyo tena zile sheli zote zishamaliza mafuta. Au mwalimu sinema anasema vipi? Sheli zote Gapco hiyo ishamaliza, sijui ya wapi, ya amani ile, na watu hawajafika. Ukishamaliza wasoma tena ukalala.
Bila kuwa kutoka pale au hauna
Sasa wewe uliza hukumu ya jambo jingine. Umar ibn al-Khattab alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayanamu ahaduna wa huwa junubun, anaweza kulala mmoja wetu hali ya kuwa na janaba? Mtume akasema idha tawadda, atakapotia udhu. Wakazungumza ahlul ilmi hikma yake asilale mtu aliyekuwa na janaba, kwa sababu malaika watakuwa hawahudhurii kukoshwa kwake, si ana janaba. Malaika wanahudhuria mtu aliyekuwa yuko tahara, yuko vizuri. Yaani anaweza kufa mtu aliyekuwa na janaba. Wakati wa Mtume kuna mmoja katika masahaba baada ya kuwa ikatangazwa jihad, kashakutana na ahli wake akaenda katika jihadi akafariki. Wakamkuta masahaba anachuruzika maji. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaelezea kwa hiyo kakoshwa na malaika, kwa sababu alipokuwa yupo na uharusi wake ikatangazwa jihad, basi kakutana tuna mkewe mara moja kwenda kwenye jihad. Hakupata ule muda, yani ule muda hata kukoga hakupata, kwa sababu ilikuwa yeye kaja kushtikia msafara wapo naondoka, kwa ina maana malaika ndo akamkosha yeye. Sasa wewe kushafikia kukoshwa na malaika inawezekana, lakini ndo mtu hujui. Kwa ina maana utie udhu kwanza, alafu ulale, likitokezea la kutokezea, wewe upo katika tahara. Wallahu tabaraka wa taala a'lam.